Bindoni hivi sasa mnazo Simba Sport Club. Mmerejesha kile ambacho wana Simba walikuwa wakitamani, lakini pia kile ambacho Afrika ilikuwa kikisubiri.
Kaeni mrelax, kaeni mrelax. Msijibane bane, msijibane bane. Msijibane bane.
Afisa habari, umepata nafasi.
Nani tena? Msijibane bane. Tulieni tufanye kazi. Sawa bana. Haya, bismillah. Swali nasemaje mama Irene Kilango?
Okay, umepata alama 5 ama Simba Sport Club amepata alama 5 na sasa zipo kibindoni na matumaini yamefufuka kwa wana Simba Sport Club, lakini pia sasa mmerejesha heshima yenu Afrika kwamba nyinyi ndio mabingwa wa kulitetea tena ama kupambana tena kupata ushindi wa kuingia tena robo finali, lakini pia kwenda nusu finali na hatimaye finali. Unaweza ukazungumzia nini
Kuna kelele huko. Swali lako refu sana Irene.
Jibu swali kwa yake, jibu swali.
Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Ametupa kile ambacho tulimuomba. Tulimuomba ushindi na ametupa ushindi. Lakini tulimuomba ushindi mkubwa, sio ushindi kiduchu, na kweli ametupa ushindi kiduchu. Ametupa ushindi mkubwa. Tulisema safari hii hatutoishia tu kwenye kumfunga Wydad. Tumeshamfunga sana Wydad. Safari hii tulitaka kumfunga Wydad magoli mengi zaidi. Mengi kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza yanaanzia magoli mawili. Tukasema ya kwamba hatutampelekea pumzi ya moto pekee, tutampelekea pumzi ya moto wa volkano. Tulitaka kumfunga, tulimtaka kumtesa, tulitaka kumfanyia umafia wa kiufundi, tulitaka kumpelekea moto mbaya, na tulisema wazi ya kwamba tutamfanya vibaya Wydad Casablanca, na leo tumemfanya vibaya Wydad Casablanca. Kusema kweli tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamecheza kiwanajeshi, yani wamepambana kweli kweli kwa dakika 90 za mchezo wa leo. Lakini vile vile tunampongeza mtaalam General Benchikha, mgeni rasmi hii leo amefanya kazi kubwa sana katika mechi ngumu kama hii. Just imagine, anamnyanyua Israel Patrick Mwenda anakwenda kucheza mechi ngumu, wakati mgumu anamnyanyua Duchu anakwenda kucheza mechi ngumu, anamnyanyua Hamis anakwenda kucheza. Tangu tumeanza ligi msimu huu vijana hawa hawakupata nafasi ya kucheza hata katika mechi za kawaida tu za ligi, lakini mechi ngumu ya kuamua mustakabali wa mnyama kwenda robo finali, ananyanyuka Duchu anakwenda kuzima kulia, Mwenda anakwenda kuzima kushoto, Hamisi anaongeza nguvu katikati. Sasa hapo ndo uone tofauti ya Benchikha na watu wote wa mpira Tanzania. Yani hakuna ambaye mwana Simba yeyote ambaye alitarajia hii leo Duchu angecheza hii mechi. Hakuna ambaye au unadanganya? Ni kweli eh? Benchikha amepigaje hapo? Sasa just imagine. Sasa hapa ndipo ambapo mwalimu anaonesha ukubwa wake. Mwalimu anaonesha kwamba yeye anafahamu mpira kuliko watu wengine wote. Na tazama ambavyo vijana baada ya kuingia wakafanya kazi. Tazama energy ya Duchu. Yaani pale ambapo tulifikia tulihitaji watu wenye nguvu, watu wenye kucheza, watu wenye kupambana. Tazame Duchu, tazame Mwenda, tazame Hamisi, kazi kwa kubwa na hatimaye mnyama anaondoka na alama tatu. Amedhihirisha kwamba yeye ni mwalimu bora wa vilabu barani Afrika na wachezaji na Benchikha alisema wazi kabisa kwamba yeye hata angalia jina la mtu nani anajituma, na tangu amekuja mwalimu wachezaji wetu wanajituma kweli kweli uwanjani mazoezini, na leo hii amewapa nafasi wale wote ambao wanajituma uwanjani. Hatimaye mnyama anamfanya vibaya Wydad Casablanca. Hii Wydad nozungumza nayo hapa ni timu ya pili kwa ubora barani Afrika, amechezea goli mbili kali mno. Lakini kama haitoshi, leo mmemwona Onana, mmemwona Onana? Onana Wakati nasema ya kwamba tulipata tabu kumgombania Onana na wazungu, watu
Kama Cristiano Ronaldo.
mambo ya Eto'o leo yamedhihirika?
hawakunielewa. Wakati nawaambia kwamba Eto'o ametushauri tuchukue Onana, watu hawakuniamini. Imewachukua Watanzania miezi mitano kutoka mwezi wa 7 mpaka leo wa 12 tena mwishoni ndo wanaamini kwamba Eto'o alitushauri kuhusu Onana. Ametia goli mbili safi kabisa, hawaamini macho yao Wydad. Lakini mtazame Ayubu Lakred, niliwaambia sisi Simba Sports Club. Jamani, msemaji mmoja tu nchi. Kwa mnyamaze.
Ni wewe peke yako.
Ni mimi peke yangu. Kwa hiyo Lakred Ayub leo mmeona masevu aliyofanya, ameibeba Simba mgongoni mwake.
Shafi ameandika Lakred De Gea kwa zile save
Digia eh?
Ile double save aliyoifanya kipindi cha kwanza.
zake.
Ah, double ilipigwa wewe, yule ana hatari Ayubu.
Alipiga double save, yes. Yes.
Na Ayubu mimi niwaambia ni star mkubwa mno Morocco. Leo wa Morocco ameliangamiza taifa zima la Morocco. Ndugu zake hakuna ndugu kwenye maslahi. Amewafanya yani wanajiuliza kwa nini hatukumchukuaga huyu Ayubu. Ayubu amebeba Simba mgongoni mwake, tumekwenda hatua ya robo finali.
Baada ya mwamba wa Lusaka kutokuwa.
Unanikatisha. Mimi huwa sikatishwi nikiwa naongea mpaka nimalize pointi zangu.
Tuendelee semaje?
Wananijulia eh? Jamani, Simba raha sio raha? Ndugu zanguni, niwaambie tu kwamba Simba hii ina mabadiliko makubwa sana baada ya kuja kwa mwalimu Benchikha. Hapana, ndo shughuli zangu hizi. Ndo shughuli zangu hapa. Ndio kazi yangu hapa. Wekeni tu, wacheni wakae wote. Kwa hiyo ndugu zanguni, Ayub mwalimu Benchikha kwanza amebadilisha kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Mtazame Shabalala Zimbwe Junior anavyofanya kazi yake hii leo. Anapanda, anashuka, anaachia mali. Mtazame Shomari Kapombe. Mtazame Shemalon. Mtazame Muzamiru Yasin. Mtazame Ngoma. Tazama wachezaji wa Simba namna ambavyo viwango vimeongezeka. Jamani, hatukufanya makosa kumleta mwalimu Benchikha. Na hapa bado Benchikha ana kazi kubwa ya kutupeleka nchi ya ahadi, Simba Sports Club.
Ahmed, mmempata Benchikha kwa wakati sahihi na mmempata akiwa katika sehemu sahihi.
Nani? Dada.
Wakupe hewa baba.
Msijali, hewa nayo. Swali nasema.
Mmempata Benchikha kwa wakati sahihi kwa unavyoona kwa alama hizi tatu mlizozipata leo.
Nasema?
Benchikha, Simba amepatikana kwa wakati sahihi, muda sahihi na amewaletea
Ya ilikuwa ni muda sahihi mno wa kuwa na Benchikha ndani ya Simba. Timu yetu haikuwa nzuri sana, lazima tuelezane ukweli. Ilikuwa haifurahishi hata kidogo. Na laiti kama tungekuwa tuna Benchikha miezi miwili tu nyuma, Simba tungecheza fainali za African Football League bila mashaka hata kidogo. Al Ahly tulishamkamata. Just imagine, Al Ahly ametangulia hapa, tumeshamfunga goli 2-1, lakini kwa sababu timu haikuwa strong enough wakachomoa. Tukaenda kwao tukawatangulia, timu haikuwa strong enough wakachomoa. Kama tungekuwa na Benchikha miezi miwili huko nyuma, na kuhakikishia Simba tungecheza na Mamelodi hatua ya fainali ya kombe la African Football League. Lakini hilo limepita. Amekuja wakati sahihi, na safari hii tunaitaka nusu fainali. Na kwa Benchikha mimi naiona nusu fainali, naiona kabisa nusu fainali, naiona nusu fainali kusema
hilo neno unaiona?
naiona nusu fainali chini ya Benchikha. Robo tayari tumeshaenda, sababu ukiangalia hivi sasa kundi lilivyokaa, tuna mechi moja dhidi ya ASEC nyumbani kwao. ASEC kwa namna ambavyo tumecheza naye hapa nyumbani kwao tunaweza kudensi naye vizuri tu, lakini acha mbali na hiyo, mechi yetu ya mwisho ya hapa nyumbani dhidi ya Jwaneng, sasa huyo ndio tunakwenda kumfanya vibaya mno, kama ambavyo tulimfanya Horoya msimu uliopita. Tutafanya mauaji ya Shalabela hapa, tutafanya mauaji ya halaiki. Unajua yale mauaji ambayo unachimba shimo alafu unamdumbukiza mmoja.